Waokozi wanakabiliana na wakati katika juhudi kubwa za kuwafikia manusura wa kimbunga kibaya kilichopewa jina la Chido kilichokikumba kisiwa cha Mayotte ambacho kipo kwenye himaya ya Ufaransa katika bahari ya Hindi. Duru zinaeleza kwamba huenda maelfu ya watu wamepoteza maisha katika kadhia ya kimbunga hicho kilichopiga siku ya Jumamosi. Zaidi ni kutoka kwa Sudi Mnette.
Katika kisiwa hicho idadi kubwa ya nyumba kwa maeneo tofauti zimeporomoka vibaya. Taswira kutoka Mayotte zinaonyesha matukio ya uharibifu wa kimbunga na mrundo wa vifusi. Msemaji wa idara ya ulinzi wa raia wa Ufaransa, Alexandre Jouassard, amesema upepo mkali uliokuwa na nguvu cha kipimo cha zaidi ya kph 200 umesababisha baadhi ya maeneo yashindwe kufikika. Amesema kila dakika na saa inayoyoyoma ina umuhimu mkubwa katika juhudi za uokozi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yupo katika mipango ya kufanya mkutano wa dharura wenye lengo la kutafutia ufumbuzi mkasa huo. Shirika lenye wajibu wa masuala ya hali ya hewa la Ufaransa, Meteo France, limesema kimbunga hicho ni kikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 90. Mayotte ina wakazi wapatao 321,000 na inaundwa na visiwa viwili vikuu katika maeneo ya karibu, ukiwa ni ukubwa wa zaidi ya mara mbili ya Washington DC. Kwa mujibu wa picha kutoka katika vyombo vya habari vya ndani Mayotte na Ufaransa, hali ilivyo kwa sasa ni kwamba mabaki ya mamia ya nyumba yanaonekana kutawanyika kando ya vilima, minazi mirefu imeangukia mapaa ya majengo, hospitali zikifurika maji. Kiwango kamili cha majeruhi na uharibifu katika kisiwa hicho ambacho kipo katikati ya Madagaskar na Msumbiji bado hakijafahamika. Pamoja na hayo, kutakuwa na changamoto ya kupata takwimu halisi kwa kuwa baadhi ya familia zimekwisha fanya mazishi ya wapendwa wao. Mkuu wa kisiwa hicho Francois Xavier anafafanua zaidi.
Que je ne pourrais pas décompter. Je le dis de façon officielle.
Sitaweza kuhesabu idadi ya vifo kwa sababu mila ya Waislamu ni kuzika watu ndani ya masaa 24, ambayo ni wazi mkuu wa Mayotte hatahoji, na kwa hiyo itakuwa vigumu sana kuwa na idadi ya mwisho, lakini nadhani athari ni kubwa zaidi.
Pourquoi? Parce que la tradition musulmane, c'est d'enterrer les personnes dans les 24 heures, ce qui est une tradition évidemment que le maire de Mayotte ne remettra pas en cause. Par conséquent, il sera très difficile d'avoir un bilan final, mais je pense que le bilan en lui-même est un bilan beaucoup plus lourd. Pensez-vous?
Jean Paul Bozon ambaye anaongoza shirikisho la kitaifa la wazimamoto kwa Ufaransa amesema kwa Jumatatu hii uwanja wa ndege mkuu pia wa Mayotte unasalia kufungwa na raia kutofanya safari za ndege, huku mashirika misaada ya kiutu yakiwa katika juhudi za kusaidia watu.